Aboubakar, nahodha wa timu ya taifa ya Cameroon, top scorer wa AFCON iliyomalizika. Tuzuie kwa uchache sana, muda wetu umekwisha kweli kweli. Kidogo tu kuhusiana na Vincent Aboubakar.
Anacheza Al Nassr ya Qatar, kwa hiyo anarejea katika sehemu ambayo amekuwa akiitumikia. Lakini pia ni mchezaji fulani ambaye ana nguvu sana, lakini ana technical ile ability yake ipo vizuri na lakini pia ana uwezo wa kufunga magoli ya aina yote, kichwa, kwa miguu yote miwili. Kwa hiyo ni nahodha sahihi kwenye timu sahihi na anakwenda kucheza mashindano sahihi.
Yes. Anafunga sana. Atafunga pia World Cup kweli?
Nafikiri pia Kameruni wanampata nahodha mwingine ambaye anacheza katika nafasi za mbele. Kama ambavyo nilikuwa nikisema, nawaamini sana manahodha ambao wanakuwa ni magolikipa, mabeki wa kati ama viungo wa katikati, especially viungo wa kabaji. Lakini Kameruni baada ya Samuel Eto'o, huyu ni nahodha mwingine ambaye anacheza kwenye nafasi ya ushambuliaji. Nafikiri Vincent Aboubakar kwanza ana jeshi zuri sana la kina Toko Ekambi, akina Mumi Ngamaleu, akina Umguye. Kwa nafikiri kina Zambo Anguissa ambao wamefanya nao vizuri sana kwenye michuano ya AFCON. Nafikiri walifika mpaka semi final wakaondolewa, lakini katika kufuzu ni jeshi hilo hilo ambao walienda kumuondoa Algeria. Kwa hiyo nafikiri Vincent Aboubakar ana watu sahihi kwa ajili ya kulipigania taifa.
Haya, tumeitizama hivyo timu ya taifa ya Cameroon kwa siku ya leo. Kesho tutakuwa hapa kwenye GOZI QATAR kuwatizama timu ya taifa Ureno na Cristiano Ronaldo kesho hapa katika GOZI QATAR. Kwa hiyo usiache kuwa nasi siku ya kesho. Leo tunamaliza hivyo. Mimi ni Alfred Kavishe, Musa Mwakisu alikuwa hapa na Golisen Muro. Tukutane kesho kumtizama Ronaldo, lakini njoo utangaze nasi wakati wa kombe la dunia kwa sababu tuna package nzuri sana kwa ajili yako. Sisi tunaondoka hivyo kwa siku ya leo. Kesho nao siku kwenye TBC1 tutawaka hapa.
Usikose kufuatilia kipindi cha Kona ya Sheria. Ni kila siku ya Jumanne saa 5 kamili asubuhi na marudio ni Alhamis saa 4 na dakika 5 hapa TBC1.